Katika mchango wangu nitazungumzia nafasi ya uongozi katika maendeleo ya taifa, na nitatumia muda wangu mwingi sana kutoa nasaha hasa kwa wabunge vijana, na kwa sababu hii itakuwa ndiyo hotuba yangu ya mwisho katika bunge hili. Aliyekuwa rais wa Marekani John F. Kennedy aliwahi kusema, tunafanya mambo si kwa sababu ni rahisi, lakini tunafanya mambo kwa sababu ni magumu. Mheshimiwa Spika, moja katika sifa kuu na ya msingi ya kiongozi ni uthubutu wa kufanya maamuzi magumu. Na kwa hili tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa na kiongozi mwenye karama na kaliba hiyo ya uongozi. Tumeona hapa hivi karibuni namna rais wetu, na kwa namna tofauti na tulivyozoea, alivyoshughulikia tatizo la korona. Dunia nzima imekuwa ikizungumzia juu ya haja ya kuwafungia wananchi wao ndani ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, lakini rais wetu alikuja na njia tofauti, na kwa bahati mbaya sana wengi walimkejeli, lakini mwisho naona wanaungana naye. Na hapa inanikumbusha maneno ya watu wenye hekima wanaposema, unapokuwa na kiongozi sahihi kwa wakati sahihi akafanya mambo sahihi, bila shaka taifa litapiga hatua, na hili tunaliona kwa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Spika, pamoja na umuhimu wa uongozi kwa maendeleo ya taifa, sisi kama taifa, kwa maoni yangu, hatujawekeza kiasi cha kutosha katika kuwatengeneza viongozi hasa vijana. Hapa nyuma tulifanya makosa kidogo, tuliteleza. Tulikuwa na taasisi ya maendeleo ya uongozi IDM Mzumbe, ilifanya kazi kubwa katika kuandaa vijana wenye mawazo ya kimapinduzi, akiwemo marehemu mzee wetu Edward Moringe Sokoine. Na kutokana na uamuzi huo basi tunaona dhahiri kwamba katika siku hizi za karibuni tunaanza kupoteza kizazi hicho chenye fikra huru na mawazo ya kimapinduzi. Na unaposikiliza mijadala ya bunge hapa unaiona hali hiyo. Mimi napata wasiwasi juu ya hatima ya uongozi na mustakabali wa taifa letu baada ya Dr. Pombe Magufuli kumaliza muda wake. Na nadhani huu si wasiwasi wangu peke yangu. Watanzania wengi wamekuwa wakijiuliza jambo hili. Na unaposikiliza mijadala ya bunge unaliona hilo waziwazi, hasa wabunge vijana. Mbunge anaanza kuchangia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, analaumu tu, hatoi sera mbadala, hatoi ufumbuzi wa matatizo. Natambua taifa letu Tanzania lina mazuri yake, lina mabaya yake, lakini sisi kama viongozi wa kitaifa hatuwezi kuwa mstari wa mbele kueleza hadharani matatizo ya mama yetu Tanzania. Wenzetu walioendelea Hawafanyi hivyo. Tujifunze kutoka taifa la Marekani. Wamarekani wale wana matatizo mengi sana unapokwenda katika nchi yao, lakini wanapokuwa nje ya taifa lao wanajenga taswira kama kwamba Marekani ni pepo ya dunia. Na hili halitokei tu kwa bahati mbaya. Viongozi wa kitaifa wana nafasi kubwa sana katika kutoa mwelekeo na taswira ya kuwalea watu wao na hasa vijana. Wanasaikolojia wanasema maneno huumba. Ukiwa kama mzazi, kila ukiamka unasema mtoto huyu hasikii, hana maendeleo, hatafanikiwa. Kinachotokea katika akili na kinachojengwa na wazazi ndio hicho hicho kitakachotokea baadaye. Na taifa ni hivyo hivyo, viongozi wake kila wakiamka wanasema Tanzania haina jema, Tanzania inafanya mambo ya ovyo. Mwisho wake itakuwa hivyo hivyo. Narudia, nasema Tanzania kama taifa ina mema yake, inawezekana ina mabaya yake, lakini viongozi hawawi mstari wa mbele katika kueleza, hasa hadharani. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, sisi kama wabunge na hasa wabunge vijana, inawezekana tunayaona mengi. Tunayo haki ya kukosoa. Napendekeza tukosoe pale panapostahiki, tupongeze pale panapostahiki, lakini tukosoe kwa heshima. Na mwisho, nasaha zangu, tupendane kwa tunayokubaliana na tustahamiliane kwa yale tusiyokubaliana. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.